Habari za jioni mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji jioni hii hapa leo Jumapili njema tarehe 28 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024 kusikiliza na kutizama kile ambacho tumekuandalia jioni hii hapa leo. Mpenzi mtazamaji, matangazo haya hapa sisi tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa leo utasikia mengi, utasikia kule Urusi kwamba imesema imewakamata waandishi wengine wawili. Katika ripoti hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji. Pia Hamas imetoa video ikionyesha mateka inaowashikilia kule Gaza. Taarifa hiyo utaisikiliza hapa mpenzi mtazamaji, na pia tunaambiwa hali ya mashariki mwa DRC Congo katika ziara ya Felix Tshisekedi nchini Ujerumani atazungumzia swala hilo. Taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji. Pia tunaambiwa nchini Tanzania katika swala la michezo na burudani tunaambiwa sababu kuu za kocha Benchika kuachana na Simba. Taarifa hiyo utaisikiliza hapa pia mpenzi mtazamaji. Cha kufanya wewe ambatana na mimi jioni hii hapa uweze kujua mengi ambayo tumekukusanyia jioni hii hapa ya leo. Na bila kupoteza wakati mpenzi mtazamaji, tuanze sasa uchambuzi wetu huu tukianzia kule nchini Israeli ambapo tunaambiwa kundi la Hamas limetoa video ikionyesha mateka wanaoshikiliwa. Kundi la wanamgambo la Hamas siku ya leo limeachia mkanda wa video mwingine unaoonyesha mateka ambao bado inawashikilia katika ukanda huo. Kundi hilo la Hamas limeachia mkanda wa video wakati Israeli pamoja na Saudi Arabia wakidokeza uwezekano wa kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano baina ya pande zote mbili. Katika mkanda huu wa video, mateka wawili walisema kuwa wanaunga mkono makubaliano baina ya Hamas pamoja na serikali ya Israeli ya kuachiliwa huru mateka wanaoshikiliwa katika ukanda wa Gaza. Mmoja wa mateka katika mkanda huo wa video usio na tarehe alieleza kwamba amekuwa akishikiliwa kwa siku 202. Mateka wa pili ambaye kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israeli ana uraia wa Marekani alitoa wito wa maandamano mjini Tel Aviv pamoja na Yerusalemu kushindikiza kuachiliwa mateka. Siku ya jana anakwambia ilitimia siku 204 tangu mauaji ya watu wengi na utekaji kusini mwa Israeli mnamo Oktoba 7. Wakati hayo yakiendelea kule nchini Israeli, mpenzi mtazamaji, kule Urusi tunaambiwa nchi hiyo imewakamata waandishi wengine wawili. Wanasema Urusi imeripotiwa kuwakamata wanahabari wawili ambao wamekuwa wakifanya kazi na vyombo vya habari vya kimataifa. Sergei Kerman, raia wa Urusi na Israeli, alizuiliwa siku ya Ijumaa na shirika la habari la Associated Press. Wanasema hapo awali amefanya kazi na shirika hilo la habari, anashutumiwa kwa vitendo vya itikadi kali kuhusiana na madai ya kazi katika wakfu wa kiongozi wa upinzani marehemu Alexia. Mashtaka hayo ameyakanusha. Siku moja mapema mwandishi huyo aliwekwa kizuizini na mashtaka kama hayo. Bwana Kovaliov amefanya kazi na vyombo vya habari vya kigeni ikiwa ni pamoja na Reuters. Wanaume wote wawili wanakabiliwa na kifungo cha chini cha miaka 2 jela iwapo watapatikana na hatia ya kushiriki katika shirika lenye itikadi kali. Hao ndio waandishi wa habari wa hivi karibuni kukabiliwa na mashtaka huku kukiwa na ukandamizaji uliokithiri nchini Urusi ambao wameshuhudia uhuru wa vyombo vya habari kuwa ni mdogo. Shirika la habari la Associated Press linasikitishwa sana na kuzuiliwa kwa waandishi wa habari wa video wa Urusi Sergei Kalinin. Shirika la habari la Marekani lilisema katika taarifa yake, tunatafuta maelezo ya ziada. Wanatuhumiwa kusaidia kuandaa mkanda wa video ya YouTube wa Bwana Navalny ambaye kwa miaka mingi alikuwa mkosoaji mkubwa wa rais wa Urusi Vladimir Putin kwa miaka mingi. Bwana Navalny alikufa mnamo Februari katika gereza la Arctic ambapo alikuwa amefungwa. Mnamo 2021 mashirika yaliyohusishwa na Bwana Navalny yalipigwa marufuku wakielezwa kuwa wasimamizi wenye msimamo mkali, kumaanisha wale wanaungwa mkono na wanaokabiliwa na kifungo jela. Mwandishi wa habari wa FRS Sergei Bobrov pia alikamatwa wiki hii na anashutumiwa kwa kukosoa jeshi la Urusi. Mnamo mwaka wa 2022 Urusi ilipitisha sheria inayoweka kifungo cha hadi miaka 15 jela kwa kueneza habari za kugushi kuhusu jeshi hilo. Wakati hayo yanaendelea kule nchini Urusi, mpenzi mtazamaji, twende nchini Australia ambapo tunaambiwa wa Australia wametoa wito kwa sheria kali zaidi kuhusu unyanyasaji dhidi ya wanawake. Maandamano yamefanyika.
Kote Australia baada ya kuibuka wimbi la unyanyasaji wa hivi karibuni dhidi ya wanawake. Waandamanaji wanataka unyanyasaji wa kijinsia kutangazwa kuwa ni dharura ya kitaifa na sheria kali zaidi ziwekwe kukomesha. Waziri Mkuu Anthony amesema suala hilo ni mzozo wa kitaifa. Nchini Australia, mwanamke mmoja huuawa kwa wastani kila baada ya siku 4 kufikia sasa. Mratibu Martin Faraz amesema tunataka chaguzi mbadala za kuripoti kwa mathri ili kuwaruhusu wa kumiliki safari yao ya uponyaji na kuripoti. Na tunaitaka serikali ikiri kuwa hii ni hatua ya dharura na ichukue hatua mara moja. Akizungumzia katika maandamano katika mji mkuu wa Canberra yaliyohudhuriwa na maelfu ya waandamanaji, Bwana Albanese alikiri serikali katika ngazi zote zinahitajika kufanya vyema zaidi. Amesema kwamba tunahitaji kubadili utamaduni, mitazamo, mfumo wa sheria na mbinu za serikali zote. Alisema tunapaswa kuhakikisha kuwa hii sio juu ya wanawake tu, ni juu ya wanaume kubadili tabia pia, aliongeza. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili jioni hii hapa leo Jumapili tarehe 28 mwezi wa 4. Na sasa turudi katika bara letu la Afrika, mpenzi mtazamaji, ambapo moja kwa moja tunafika paka Niger, ambapo tunaambiwa kwamba binti rais wa zamani Bazoum amshutumu Mohamed Issoufou kuhusika na mapinduzi. Hinda Bazoum amemshutumu mtangulizi wa babake kama mkuu wa nchi Mohamed Issoufou Ijumaa Aprili 27 kuwa ni mhusika mkuu wa mapinduzi ya kijeshi yaliyompindua babake mwishoni mwa mwezi Julai 2023. Hii ni mara ya kwanza kwa mtu wa karibu na rais wa zamani Bazoum kutoa shutuma kama hizo. Katika makala iliyochapishwa na vyombo vya habari vya Niger, Hinda Bazoum anathibitisha kwamba baada ya mapinduzi yaliyompindua babake, jambo gumu zaidi kukubali lilikuwa ni kugundua kwamba Mahamadou ndiye alikuwa ni mhusika mkuu aliyepanga kila kitu. Kulingana na Hinda Bazoum, mtangulizi wa Mohamed Bazoum kama rais wa Niger alikuwa na mkakati kulinda maslahi yake binafsi, na mapinduzi yalikuwa ni kumruhusu kurejea madarakani baada ya kipindi kifupi cha mpito cha kijeshi ambapo katiba mpya ingepitishwa. Kwa maneno ya binti huyo, kuna huzuni. Anakumbusha kwamba baba yake amekuwa na urafiki wa miaka 33 na rais wa zamani Mohamed Issoufou, lakini hatimaye alisalitiwa kwa njia isiyofaa na ukatili. Pia akiwa na hasira, Hinda Bazoum anashutumu mazingira ambapo anazuiliwa babake kwa miezi 9 na kuibua kile anachokita ni ugunduzi wa hivi punde wa rais wa zamani Mohamed Bazoum kuwasilisha ombi kwa mahakama mpya ya serikali ili kuomba kuvuliwa kinga baba yetu. Kisha anakuambia kuhukumiwa kwake na mahakama ya kijeshi. Lengo ni kulingana na bintie Bazoum kumfanya Mohamed Bazoum mtu asiyefaa. Baada ya shutuma zote hizi, Mohamed Bazoum bado hajajibu chochote. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende katika taarifa hii ambapo tunaambiwa hali ya usalama mashariki mwa DRC katikati mwa ziara ya Felix Tshisekedi nchini Ujerumani. Wanasema mgogoro wa usalama ni suala la kipaumbele kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, na katika ziara hii barua ya Ulaya, Felix Tshisekedi atazungumzia suala hilo wakati wa mikutano yake na viongozi wa kisiasa nchini Ujerumani pamoja na Ufaransa. DRC inaomba mataifa hayo kuchukua msimamo wa wazi kuhusu mzozo kati ya vikosi vya serikali pamoja na kundi la M23 linaloungwa mkono na nchi za jirani ya Rwanda. Wanasema Ujerumani imelaani mara kwa mara uungaji mkono wa Kigali kwa kundi la waasi huko Kivu Kaskazini katika miaka ya hivi karibuni. Mwezi Machi mwaka jana, wakati wa mahojiano mjini Kinshasa na waziri wa ulinzi Jean Pierre Bemba, balozi wa Ujerumani alikwenda mbali zaidi akitaja uwepo wa majeshi ya Rwanda nchini DRC ukiukaji wa uhuru kulingana na Ingo Heberti. Ujerumani ambayo pia ina wasiwasi kuhusu mzozo wa kibinadamu katika eneo hilo, matokeo ya mzozo na watu wake zaidi ya milioni 1 waliokimbia makazi katika mji wa Goma pekee. Balozi wa Ujerumani mjini Kinshasa pia alikuwa ni sehemu ya wajumbe wa mabalozi wa nchi za magharibi waliotembelea mji mkuu wa mkoa huo katikati ya mwezi Aprili. Lengo la kutahadharisha ni kuhusu mahitaji ya kibinadamu.
Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja nchini Tanzania. Tunakutana na hii taarifa, tunaambiwa kwamba hii hapa ndo sababu kubwa Benchika kuachana na klabu ya Simba. Klabu ya Simba muda wowote kuanzia sasa itatangaza kuachana na aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Benchika, ikiwa ni siku moja tu tangu anakuambia atwae kombe la Muungano lililohitimishwa siku ya jana visiwani Zanzibar. Simba ilitoa taji hilo baada ya kuifunga Azam FC bao 1-0 lililofungwa na kiungo wa kikosi hicho Babacar Sarr karibu dakika 77 na kuwapa wekundu wa Msimbazi ubingwa wa sita wa michuano hiyo baada ya kuitwaa kuanzia mwaka 1993, 94, 95, 2001, 2002 na 2024. Klabu hiyo inaachana na Benchika kwa kile inachofahamu kwamba ni kutokana na matatizo yake ya kifamilia kwao Algeria, na hivyo kudumu kwa siku 156 tu tangu alipotambulishwa Novemba 24 mwaka jana, akichukua nafasi ya Robertinho Oliveira, na sasa timu itakuwa chini ya Suleiman Matola. Benchika alijiunga na kikosi hicho Novemba 24 mwaka jana akitokea kuipa USM Alger ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika kwa kuibwaga Yanga kwa faida ya mabao mengi ya ugenini kufuatia sare ya 2-2 na kubeba pia CAF Super Cup, anakuambia kwa kuifunga Al Ahly ya Misri. Hayo ndio nilikuwa nimekuandalia jioni hii hapa leo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, na ulikuwa unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakia jioni njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii kwa habari zaidi.